Accusation ni kwamba alicreate content na akataja Governor Abdulswamad na family yake, na mimi naona it was only fair yeye pengine basi awe subjected to a fair hearing. So amefanyiwa sodomy na akatupwa kwenye gunia kule Mwakirunge. Na pia hii kwenu kama polisi itawasaidia kwa sababu enforced disappearances zozote accusing finger huwa inaendaga kwa polisi. Lakini sasa sisi tuna evidence ya watu ambao waliona hawa watu wa county askaris baada ya kurelease tu ile video tu kuhusu governor. Na mimi najua vijana sana sana wakitoa hizi videos pengine sangine ni tabu kidogo, njaa kidogo, ukimrushia kitu sangine anatuliza. Lakini pia angechukua ule mkondo kama ule waziri alichukua, akachukua yule Batuli akampeleka kotini, kwa sababu justice inapatikana tu kotini. Lakini hawa watu hawa, yes, hawa ambao it's confirmed ni county, from the county inspectorate, walichukua yule kijana under the full glare ya hawa neighbors ambao wako hapa, dadake yuko pale na wengine wakamchukua. So sisi tukadhania pengine tu ni arrest, wanampeleka polisi na vitu kama hizo, lakini akapotea. Na kama si mtu tu a member wa bodaboda kule Mwakirunge kuona a gunny bag inacheza cheza kidogo, basi tungempoteza. Na mimi najua kesho ingekuwa habari ziko, civil society members wenzangu wanajitokeza, police police, lakini sasa hawa ndio the accused. So sisi tuna a one clear demand kwamba hao watu wawe arrested na proper na thorough investigations zifanywe.
Kabisa.
Sisi tulikuwa tunapendelea hata iwe within 24 hours, kwa sababu ni watu wanajulikana vizuri, hata sisi wengine tuweza kuwasaidia kuwafuatizia, wawe called to book. Na kama kuna connection na governor pia, pengine amemtuma, hiyo ni kitu ambayo mta investigate na you shall establish it, na sisi tuna imani na nyinyi.
Sasa tunasema hawa vijana wanajulikana na bado wanazidi kujigamba hata kwa media, social media. So tunaomba hata hiyo kwa social media waweze kushikwa, waseme hii kitu vile ilikuwa imepangwa na harakati gani walitumia.
Yule ni kakangu, yule ni babake mtu, mtoto wa mtu. Sawa, walivyofanya si sawa. Wao walisema Bruce amewakosea, sio hivyo ndo wamelipa. Sisi hatutawafanyia hivyo. Tunataka serikali ifuate mkondo. Na alowafanyia wote, kuna wenye ni mandugu zake kama mimi ndugu yangu. Kuna wenye wana mabibi kama vile Bruce ni ndugu, ni bwanake mtu mahali. Kuna wenye wako na watoto venye Bruce ako na mtoto wake anaitwa Mariam. Saa hizi Mariam bibi yake Bruce apate hizi habari, ni haki kweli? Mimi naomba serikali ifuate mkondo wake. Naomba serikali ifuate mkondo wake. Na wote waliomfuata Bruce, mimi niliona. Mimi wa kwanza shahidi, nitasimama na Bruce mpaka mwisho wake.
Kama ni investigation nafanywa, so let us allow investigators wafanye kazi yao. Because tukimwaga hapa tu kiwanjani, investigator atafanya kazi gani? Si ndio? Lakini zaidi ya yote tunashukuru na tutachukua hatua.
I don't think if that was the right way for Mombasa governor to follow, because you've listened to that video clip. It is all about Mombasa governor's name being mentioned together with this man after a blogger who attacked the first county governor wife, lady, the wife to Mombasa governor, I mean, sorry, was abducted and raped by some of the known people. Yet there are leaked details imagining that he knows them, and if it is so, they're supposed to be taken to the police custody. Then again, I wonder and ask myself several questions that even though this man attacked the governor's wife, therefore, we are all aware what is taking place in each and every county based on the development. There's also a video clip I want you to listen to. You will realize that all government mistakes are still being exposed, even by the church elders, because of unfulfillment of the promises and even not adhering to any other person in this country, even if he or she have been advised to do so. I want us to dig deep into these two video clips. Let's listen to this again.
Barabara zenu ni mbaya sana. Hao viongozi wako wapi? Hao viongozi hao, I wish wangekuwa hapa. Hatungewapatia nafasi waongee hapa. Hao mapadri wamesumbukana sana kufika hapa kwa sababu barabara ni mbaya. Kuna MCA wetu hapa?
Huyo mtu tano tena hapana. Ako wapi huyo mtu? Huyo mtu ako wapi?
Now, you've listened again to that video. Let me just do the research why this man was abducted, because it's getting weird even before I proceed with this our topic of discussion. That's why we are here. So in this scenario, family in Mombasa demanding for justice. They are demanding for justice of their son. They are saying that they must get justice from Mombasa governor.
A family of a well-known online content creator and a human rights activist in Mombasa is calling for justice for their son, who was abducted by some people that he say are well known to him. He was later found unconscious, bleeding, and confirmed to have been sodomized.
Mmoja akanishika mikono huku huku, mwingine akanikanyagia kichwa, mwingine akanishika miguu na huku, akanivua nguo, mmoja akanilala mpaka akamaliza, mwingine akanilala mpaka akamaliza. Nalia kwa uchungu, nafurukuta nawaambia mwaniumiza, kwa kunipiga mshanipiga, kwa nini mwanifanyia hivi? Na ninyi wawili mnaorekodi video ni watu kutoka nao Kisauni.
It is alleged that a gang of over 10 people raided his home, where the suspect lived with his other siblings, persuaded neighbors that they have been sent to take him to a prominent leader in Mombasa, but gave him one instruction, that is not to carry his mobile phone.
We ndugu yangu kukuja ndio majanga ndugu yangu amekuta na mtoto wa kiume anarepiwa, baba mtu, bwana mtu, ndugu yake mtu. Is it fair really? All I just want ndugu yangu, please, mimi sitafanya kama wao walifanya, sisi hatutafanya kuwa eti tulipize, no. I just want serikali wafuate mkondo wao.
Vijana walikuwa 20, but hao ndo ni watu nawajua na ni watu najua mpaka kwao na wanajulikana, hata picha zao zimeanza kutembea kwa mitandao. Washikwe, watataja wenzao.
The victim narrated that upon reaching Mkomani Road, he was bundled into a black car, taken to Mombasa SGR Road Terminal and dumped into a bush where he was beaten, sodomized till he passed out. When he became conscious, he found himself at Mwakirunge Dam site in Mombasa.
Wakaingiza emergency, wakanitibu, nikapelekwa theater, nikafanywa matibabu yote, nikaoshwa, nikafutwa, nikadungwa sindano za maumivu. But mimi nilipotoka pale nikasema siwezi nyamaza, maanake kama ni kunifanyia washanifanyia, washaniumiza. So hata nikanyamaza, nyamazia nini? Better niongee watu wajue chenye nimefanyiwa, nimedhulumiwa, wenye mashirika ya haki za binadamu wanisaidie, wanitetee.
The action has angered youth in Mombasa who demonstrated, calling for police to take action on the suspect as the victim recuperated at Beyond Scope Hospital, Mombasa.
Walichukua yule kijana under the full glare ya hawa neighbors ambao wako hapa, dadake yuko pale na wengine wakamchukua. So sisi tukadhania pengine tu ni arrest, wanampeleka polisi na vitu kama hizo, lakini akapotea. Na kama si mtu tu a member wa bodaboda kule Mwakirunge kuona a gunny bag inacheza cheza kidogo, basi tungempoteza.
Hawa vijana wanajulikana na bado wanazidi kujigamba.
Kitendo kilichofanyika ni vibaya, na naomba kwamba security, mapolisi wote sasa security we pale hospitalini.
Au investigators wafanye kazi yao, because tukimwaga hapa tu kiwanjani, investigator atafanya kazi gani? Si ndio? Lakini zaidi ya yote tunashukuru na tutachukua hatua.
Yes, that is what seems to happen in Mombasa. Dirty politics. Dirty politics. Anyone can do it, by the way. Whether you are a blogger, whether you're not a blogger, but a politician, you can do it. So what I'm trying to get between the two videos, or even the three, because I've added the sound, is that this man had attacked the governor's wife in his blogger. The mistake which he did, maybe he abused the governor's wife. Respect is paramount. For instance, I normally repeat here that this channel is not ready to abuse any other person in this country. I respect anyone, including my subscribers. But Mombasa governor administration have done worst thing, raping the man. Was he supposed to do it? The answer is no. Under which constitution Is someone being allowed to have that interest to take human life? Under which constitution? If any case the blogger had some disagreement with the Mombasa County government, then there are some protocols to be observed or followed. And even under the office of Abdul Samid, they must be aware of this, rather than taking the gentleman, you've heard that he have the family, and raping him, he is conscious, and so on and so on. I think this is not well accepted in the society we are. In any case, he knows this man, then let the DCI also invade in and take action. But to the Mombasa governor, is lowering his dignity, because I used to love him, he have been my friend, but this is not good at all. He must check and change his behavior. If you want to carry on with the Mombasa County Government Office, he should stop this behavior. Everyone have that right of expression to say whatever he or she want to say. Because even if you abduct, even if you murder, you are the one still remaining with that spirit. Have you had several cases? Governor is killing. At the end, she is becoming or is becoming unconscious. There's so many. For instance, a scenario of Meru. We recall Meru, the sniper. What happened? He died. But unfortunately, again, we must appreciate that they didn't take his life. Life is very much important. And to anyone watching me outside there, sometimes we should learn how to speak. Respect is paramount. Abusing someone is not good. Having channel or YouTube platform or any other social media, Instagram, is not made for abusing. It is made for teaching. It is made for you to say whatever you want to say. You express your feeling. I think that is the right way to do. For governor to take such kind of action, this man had get into his family affairs. And you know those who are in power, they normally do any other thing they want. But I don't support this movement because it is bad and it's very sad. The man should report this to the DCI, and the DCI, we call the EACC, to take action and consider this man. The people should be arrested and be questioned. Then, after all, peace should be considered in Mombasa. That is what seems to happen in Mombasa County, as families demanding for the freedom of this man, the blogger in Mombasa, and even I personally, I demand him freedom, and I wish him quick recovery, because you cannot just rape a man's buttocks, surely. What is the meaning of that? It doesn't make a sense. See, you could have just arrested him, then you complete that. Report him to the police officer, and so on and so on. Why are you raping him? It's not making sense. Assume you are one of them. It's very sad. Sometimes let us have that feeling of human being. Let us be humane enough and understand someone before we do any other thing. Anger and bitterness won't take us anywhere. Let us learn to respect each and every person in this society, because after all, we are not going to live permanently in this world. But what is the legacy to be left behind? Those are the things we ought to ask ourselves and risk in this life by asking, how are we going to make it in the Vision 2030, Vision 2040 in this our country? Ladies and gentlemen, welcome back again to our YouTube platform. I rest my case at this point. This is the home of the best political analysis. I request to subscribe if you've never subscribed, like the video, watch, share, and give us your opinion. Thank you and bye-bye. Let's meet on another political discussion.